Maana jadi ndiyo dira. Na kwa namna moja au nyingine, haya maradhi ambayo yamezidi kwa sasa hivi yamezidi kutokana na namna ya ulaji na unywaji ambao tunaofanya kila siku. Ili kuweza kuhakikisha basi huu ulaji na unywaji tunaepuka, kwa kila yule ambaye amepata elimu hii, basi na kamwambie mwingine. Jinsi tunavyokuwa tunaambiana, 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 tutaokoa kizazi. Maana kwa bahati mbaya inafika hatua mtu anaweza kaja akasema, mbona mnaongea hayo hamuogopi? Mbona mnaongea hayo hamuhisi mnaharibu kampuni za watu? Wala tuziharibu na wala hatuogopi, kwa sababu wakisema twende kwa haki, tukaangalia hicho ninachokizungumza kwenye hizo mbegu kipo. Kosa langu liko wapi? Nisiseme na wakati ninajua. Na kazi yangu mimi kama mfalme, hata kama ningegundua kwamba jamani kuna sumu ambayo inatolewa muda wote mnakufa, ningesema, kwa sababu ndiyo kazi yangu. Na yule ambaye ataona hapana, sasa sisi umetuingilia sana kwa sababu umezungumza vitu vingi mpaka inafika hatua tumeshindwa kuelewa, nitaambia okay, umeshindwa kunielewa, lakini ndio kweli. Je, kuna uongo kati ya niliyozungumza? Hizo mbegu tukazipande tuangalie. Tunapanda. Haya, mahindi tunatafuta wazee. Wazee wetu, jamani, mahindi huwa tukipanda huwa yanaiva baada ya muda gani ile hatua ya ukomavu? Huku ni miezi minne. Yaani mitatu mpaka minne ndio tunavuna mahindi. Ndugu zangu wataalamu, haya mahindi yenu haya ni miezi miwili au mwezi na nusu au mwezi na siku tano, kwa sababu haya mahindi tumeyafanyia, ni mahindi ya kisasa. Ni mahindi ya kisasa. Unaposema mahindi ya kisasa unamaanisha nini? Ni mahindi yaliyochezewa. Sio ya Mungu. Haya yaliyochezewa. Sasa hasara ile niliyosema sasa ndio kwa nataka nihitaji ya mbegu hizo. Kwa kuwa ukipanda hazioti tena. Zinaota ila hazitengenezi tena watoto. Tunaenda kuwekwa kwenye hatua ya ukoloni wa chakula. Ninaposema ukoloni wa chakula namaanisha nini? Siku ile nitaja kampuni ngapi? Mbili. Nitaje kampuni ya Monsanto na kampuni gani? Nestle. Yes. Hizo kampuni ni kampuni ambazo zimechukua tenda kimataifa. Sio hapa kwetu tu, nchi za Afrika Mashariki au nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Zimechukua tenda ya kimataifa katika kuhakikisha wanasambaza mbegu sehemu mbalimbali duniani. Lakini ukifuatilia hasa hawa Monsanto hawajaishia kwenye mbegu tu. Hata product zinazotengeneza Coca-Cola mwaka 1902 wao ndio walikuwa wanachukua tenda ya Coca-Cola. Zile ingredients zinazotengeneza Coca-Cola. Kuna mtu ambaye hajui sasa hivi Coca-Cola kama ukiitumia na changamoto zake? Kuna ambaye hajui? Chukueni Coca-Cola, weka msumari ndani, funga, kesho angalia kama msumari kwa ukuta. Halafu jiulize umeenda wapi? Halafu naweka tumboni, unakunywa. Kesho figo zinakaangika, unasema mimi nilikuwa nafikiri maneno ya watu. Acha maneno ya watu, ziko practical ambazo tunaweza tukazifanya pamoja na tukaona maajabu kwenye vyakula ambavyo tunakula. Ukichukua Coca-Cola ukaiweka kwenye sufuria, ukaweka labda kwenye jiko, ukaweka kwenye sufuria ukawa unakaanga, inatokea gundi. Hivi hamjui? Ukichukua Coca-Cola ukaenda ukasafishia choo, choo kinasafishika kama umetumia asidi ya hali ya juu sana. Inakuwa gundi kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.